Benjamin. Huku na Benjamin, afu huku na Hypermax. Benjamin, naposema Benjamin muelewe, dola 100. Nakupa dola 200. Nikunyoe ndevu na Hypermax. Nishakuandaa hapo vizuri, hii ya kwako, shika. Benjamin, dola 100 ngapi? Shika. Nani? Ule ambao somo kakataa. Eh bwana, nataka nionyeshe maajabu ya Hypermax 3. Muona huyu nimemwandaa vizuri eh? Sasa nikuonyeshe maajabu ya Hypermax. Haya ni maajabu. Haya ni maajabu. Cheki upala huu. Cheki upala hapa. Onyesha hapa hapa. Cheki. Cheki upala huu. Cheki upala huu. Cheki upala huu. Cheki upala huu. Cheki upala usitoe za huko. Cheki upala huu. Cheki upala huu. Jamani, ninaposema Hypermax ni kiboko, ndio namaanisha. Hii ni kiboko. Hata kama ukiwa na ndevu ngumu kiasi gani, hii ni kiboko Hypermax 3. Muona mzigo huu? Ni haya ni maajabu. Una ndevu ngumu lakini angalia zinavyoondoka. Je, na wewe unataka kutumia kiwembe hichi? Simple and clear. Nenda kwenye maduka yote ya GSM au nenda kwenye supermarket yoyote, sema nataka Hypermax 3. Usinunue wembe ukinyoa unatoka upele. Hii na guarantee hutoki upele. Utakuja kunishukuru hapo chini. Call me DC Mwijaku, expensive life. Chini Marekani, juu China, katikati Marekani, ngozi na mwili kutoka Zuramimba Kigoma. Hala! Jamani, hii ndio baga, hii ndio baga, sio baga zenu za Mburahati. Isa Tambu, tajiri yangu Isa Tambu, nakuletea baga na achana na huyo chawa Doto Magari, achana naye, kashindwa maisha. Isa Tambu, nakula baga ya Marekani. Ay, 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 ay. Jamani, hii ndio baga. Isa Tambu, my big boss, tajiri Isa Tambu, nani kama wewe? Nakuletea baga bosi wangu. Tazama soda imepimwa na watu 2000 inanifikia mimi mtoto kutoka Zuramimba, maskini mbwa. Niko Marekani. Asante kwa Silent Ocean, asante kwa Kansela Salah. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na UTI. Ah! Ah! USA! Hala. Maisha ghali kabisa ya wengine wapo wanacheza kwenye maji, wengine wapo wanacheza kwenye maji, wengine wapo wanaangalia mpira, wanaangalia Simba. Ndugu zanguni, wewe unayekuja hapa kucomment upumbavu, unasema Mwijaku sijui unafanya nini na nini. Mimi nafanya kwa sababu ya hii familia. Tazama inavyoenjoy hapa. Mimi nafanya kwa sababu ya familia yangu. Wewe ukiniona chizi, hawa wananiheshimu. Tazama wanavyoenjoy usiku kama huu, wengine wamekaa wanaangalia mpira pale juu nchi mia juu nchi mia wamekula mavyakula pale, wamekaa vizuri, wanaenjoy. Tazama wewe unakuja kucomment ujinga, ndugu yangu, mimi nakupa pole. Angalia, pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Tazama hawa wanavyoishi. Saizi ni usiku, iangalie dunia. Saizi ni usiku, angalia dunia. Saizi ni usiku wa manane. Nipo juu kwenye rooftop Kisota, wakati wengine wanaangalia Simba hapa. Wengine wanachezea maji. Expensive life. We mpumbavu, endelea kunitukana wakati wenzio wanaishi. Asante Mungu, hadha min fadhili rabbi. Kutoka Marekani mpaka Kigamboni Kisota, VVVIP treatment. Sema hala. Expensive life, expensive game. Mwenye nyumba, weka kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono. Kaza mkono, kaza mkono. Kaza mkono. Kaza mkono, kaza mkono. Ah. Ngoja, kaza mkono. Ngoja. Kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono. Kaza mkono, chupa inavunjika hii. Kaza mkono, kaza. Dede. Vipi? Jamani. Vyombo unaosha sabuni gani?
Sabuni ya vyombo.
Ah. Dede, kila siku nakwambia, ndio maana vidole vyako vinachubuka. Ona vidole vinavyochubuka hivi. Sabuni gani unatumia? Hebu fungua maji, suza. Suza mikono yako, suza. Nakuote sabuni ya maana. Vipi nyie? Hebu tazama hii nini? Hii nini? Umeona hii? Hii inaitwa Nzuri Soap. Hii ni sabuni ya kipande, unaweza ukafulia, unaweza ukaosha vyombo, unaweza ukanawia mikono, unaweza ukakogea, ukafanya chochote unachofanya. Koshea hiyo sasa, kata kipande. Hey, vipi unaniuzi mikono inachubuka?
Ukija kuolewa huko usemekane mikono yako migumu, mimi nimekuzeesha, sitaki mimi. Eh bwana, hii hapa Nzuri Soap. Hii unaweza ukaosha vyombo, ukafulia, ukakogea. Wale ambao mnafanya massage na miguu mnasugulia magaga, hii unaweza ukafanya massage ukasugulia, na ina harufu nzuri. Kuna wale wenzangu na mimi mkoani Kazuramimba tunapaka sabuni kama mafuta. Hii ndio yenyewe unaweza ukapaka hata mafuta huko Kazuramimba. Lakini mimi nachokusisitiza, ukifua nguo zako fulia sabuni ya kipande ya Nzuri Soap. Ukioga oga na sabuni ya Nzuri Soap. Lakini kubwa kuliko yote, hii Nzuri Soap ina harufu na haichubui mikono, yaani mikono yako inakuwa smooth kabisa. Call me DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hana siri imefichuka, siri imefichuka, siri imefichuka. Silent ameleta balaa nchini. Eh bwana, 8 cubic feet mataulo, mzigo huu hapa 8 cubic feet. Wewe unayemiliki hoteli unaweka mataulo gani? Wewe unayemiliki hoteli unaweka mataulo gani? Mtu anajipangusia mataulo, nyuzi zinamjaa kwenye nywele, akitoka hapo hangaike. Sasa Silent Ocean wakasema hapana, DC 8 cubic feet sasa hivi tunakupa flat, manake maboksi haya yanakuwa mawili, $200 mpaka Tanzania. Tazama kitu hichi, tazama kitu hichi. Wewe unaitengeneza hoteli, una swimming pool, watu wako wanatumia mataulo ya aina gani? Kuna uzi hapa, upala huu hapa, kuna uzi utoke wapi? 8 cubic feet $200, mzigo huu hapa. Siri ime bwana, Silent Ocean USA, maandishi matatu, siku 45 mzigo umekufikia hapa. Siku 45 mzigo umekufikia. Unataka nini tena? Hii ndio Silent Ocean, Simba Bahari, kutoka hapa Maryland kuja Tanzania, Dar es Salaam, kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Siku 45 mzigo huu hapa. Tazama ya mataulo, ninakwambia hivi kwa sababu ninamaanisha, nimeyatumia na ninajua ubaya wa mataulo ya Bongo. Unatengeneza hoteli kali, rangi nzuri, furniture nzuri, mataulo mabovu. Tupigie hapo chini, nimeweka namba ya simu. Sema nataka mataulo ya DC na ile ofa ya DC ya $200, 8 cubic feet $200, wanakubebea mpaka Tanzania siku 45 unaopata mzigo huu hapa. Mimi najibebea kabisa. Eh bana, tia kwangu mawili haya haraka nipange kuendelea moja kwa moja kwenye jumba la bilioni 1.3. Mimi ndio mtu wa kwanza kujenga gorofa, wengine wote wameiga. Hala!